Uzima. Yesu ni njia, kweli na uzima. Haleluya. Mwambie mwenzako Yesu ni njia, kweli na uzima. Ambapo tunaipata huo mstari kwenye kutoka kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Kwa hiyo yule alimwambia yule mgeni, usihofu, I am the way. Akamwambia mimi ndio njia yenyewe. Wewe umepewa mimi, mimi ndio njia, nitakufikisha kule unakopaswa kwenda. Na Yesu yule anakuambia mimi ndio njia, nataka nikufikishe kule unakotaka kwenda. Uko tayari kufika kule Yesu akufikishe kule unakotaka kwenda siku ya leo? Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Sema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Haleluya. Na Yesu ni njia mara mbili. Ni njia kama ile unasema natafuta njia ya kupita kama barabara, kama hiyo hapo mji hapo. Hiyo si ni njia ile? Lakini ni njia, maana yake yeye ni ana mbinu na namna mbalimbali za kukufanikisha mambo yako. Ana mbinu na namna mbalimbali za kukufanikisha mambo yako. Huyo ndio Yesu. Kwa hiyo Yesu ni njia, lakini Yesu ni mtengeneza njia. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo leo tunazungumzia habari za Yesu kama njia yetu, kweli na uzima. Mwambie mwenzako, kazi sio kuanza kazi. Mwambie kazi sio kuanza kazi. Mwambie kazi sio kuanza kazi. Kazi ni kumaliza kazi. Kazi sio kuanza kazi. Kazi ni kumaliza kazi. Si unajua kuanza kazi ni rahisi. Kuanza kazi si rahisi. Kumaliza kazi. Ndio mwingine akifika tena sasa anasema, hii kazi ni ngumu. Hii kazi imenichosha. Hii kazi ndio maana Paulo anasema nachuchumilia taji, anachuchumilia yani mpaka ifikie ile mede. Mwambie mwenzako kumaliza kazi ndio kazi. Kwa hiyo tunatakiwa tumalize kazi. Haleluya. Tunatakiwa kumaliza kazi. Haleluya. Na kazi yenyewe ni kuhubiri Injili. Lazima tumalize kazi ya kuhubiri. Lazima tuhubiri. Tumeanza hiyo kazi, lazima tufanye hiyo kazi mpaka tuikamilishe. Mwambie mwenzako Yesu ndio njia, kweli na uzima. Yesu ndio njia, kweli na uzima. Haleluya. Na tunapozungumzia Yesu kama Yesu tunazungumzia maana hapo kuna damu yake ina njia, ina kazi, ni njia ya kufanya mambo, ni njia ya kusafisha. Tunazungumzia damu, kuna habari za jina lake. Ukizungumzia Yesu unamzungumzia jina lake, unazungumzia damu yake, unazungumzia mamlaka yake, unazungumzia nguvu yake. Yote hiyo ni njia, kweli na uzima. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapo ukisema Yesu ukazungumzia damu yake, damu yake inafanya kazi, inafanya njia pasipo na njia, sinasafisha. Ukitaka kusafisha njia, unaita damu ya Yesu isafishe. Inakusafishia njia. Lakini pia ukiita kwa jina lake, kuna unataka kupata njia ukasema kwa jina la Yesu njia ipatikane, sinapatikana. Tunatumia jina. Tuna mamlaka, umepewa mamlaka ya kukanyaga ili nyoka wamekaa barabarani, unawakanyaga na nini? Hayo mapepo tunakanyaga kwa nini? Kwa nguvu ya jina la Yesu na kwa mamlaka tuliyopewa. Kwa hiyo ukizungumzia Yesu kama njia, tunazungumzia mamlaka ya kukanyaga na hayo mapepo na kila kitu. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wenye nguvu na mamlaka mahali hapa ambapo wako, ukiwa na Yesu lazima una nguvu na mamlaka. Kuna watu tunaongea na watu wenye nguvu na mamlaka hapa. Ambao damu ya Yesu ni silaha yao, jina la Yesu limejaa ndani yao. Haleluya. Hebu jipigie makofi kwanza kwa sababu hiyo njia yuko ndani yako. Mwambie mwenzako njia yuko ndani yako. Mwambie njia yuko ndani yako. Kwa nini unawandawanda around? Kwa nini unawandawanda? Haleluya. Kama njia yuko ndani yako, kwa nini unahangaika hangaika leo unaenda huku, kesho unaenda huku, kesho unaenda wakati njia yuko ndani yako? Hebu muulize mwenzako, hivi kwa nini eti? Wakati njia yupo ndani. Yesu ni njia, kweli na maana njia kama ni njia anakuelekeza, ana njia, anajua kote unakotakiwa uende, anatakiwa kuongoza. Kwa hiyo ukiona unaenda huko na huko hujaelewa, bado hujajua kama njia yuko ndani yako, mwambie basi upate habari leo. Mwambie mwenzako pata habari leo. Yesu ni njia, kweli na uzima. Na yuko ndani yako. Njia yuko ndani yako. Kwa hiyo njia ya kutokea iko ndani yako. Mwambie njia ya kutokea iko ndani yako.
Haleluya. Haleluya. Umeelewa kwamba Yesu ni njia, njia ya kutokea iko ndani yako? Yesu ni njia, kweli na uzima. Yesu ndio njia pekee ya kukutoa kwenye matatizo yote, kwenye umaskini, kwenye magonjwa, kwenye madeni, kwenye maradhi, ndio njia ya kutokea. Haleluya. Kwenye utumwa wa mapepo, kwenye huzuni, mafarakano, hofu, mashaka, wasiwasi, njia pekee inaweza kukuondoa hapo ni Yesu pekee ambaye ndiye njia, kweli na uzima. Haleluya. Kwa hiyo kama unaona una maisha ya dhambi ambayo unaona yamekushinda, njia pekee ya kukutoa kwenye hayo maisha ya dhambi ni Yesu. Una tabia ambazo zimekushinda kuacha, njia pekee ambayo unaweza ukaitumia kukusaidia kuachana nazo tabia ni Yesu. Kuna mafarakano, magonjwa kwenye maisha ambayo yanakutatiza, njia pekee ya kuyamaliza ni Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako njia ni Yesu. Mwambie njia ni Yesu. Yesu ndiye njia pekee ambayo inaweza ikatufikisha pale tunakotakiwa kwenda. Na yeye kama tulivyomalizia, kama mstari unavyosema, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hatuwezi kufika kwa Baba ambaye Baba ndio mwenye majibu, mwenye mahitaji yote bila kupitia njia ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unataka chochote kutoka kwa Baba, lazima upite kwa Yesu. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kusema lazima una Yesu wa kutosha ndani yako. Haleluya. Mwambie lazima uwe na Yesu wa kutosha ndani yako. Maana yake ni kwamba ukisema nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana yake huo unamaanisha kwa 100%. Haleluya. Huo unamaanisha kwa asilimia, sio 99.5%, 100%. Mwambie mwenzako umeokoka. Mwambie umeokoka. Umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ehe, asilimia zako ni ngapi? Asilimia za wokovu wako ni ngapi? Haleluya. Tunashindwa kufurahia yale mambo yote ambayo Mungu anataka kuyachilia kwetu kwa sababu asilimia zetu zinakuwa zinaenda chini. Mungu anatutarajia ukiamua kwamba nimeamua kukupokea wewe Bwana, maana yake 100% uamue kutembea hivyo. Utembee naye hivyo. Ukiona unaweweseka kidogo, unapambana unarudi, unapambana unarudi, lakini unatakiwa ubaki hapo. Na hapo utafurahia, utamfurahia Yesu kama njia kweli. Utaona mambo yakifunguka, utaona njia zinafunguka, utaona mambo yanakwenda, utaona umaskini unakimbia, utaona magonjwa yanakimbia, utaona vile vitu vinawezekana. Maana yake ukifuata njia, maana yake ushapata uwezesho. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako Yesu ni njia, kweli na uzima. Yesu ni njia, kweli na uzima. Ninarudia rudia ili uendelee ukumbuke hilo jambo, kwa sababu huyo Yesu ninayemzungumzia ni rafiki yako, ni Bwana wako, ni mfalme wako, ni Mungu wako, ni kiongozi wako, ni kila kitu, na yuko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Nimesema njia ni ile unaweza ukapita kama hapa katikati tunaona tumeacha njia. Hapa katikati pana njia. Ile ukitaka kutoka upite kwenye njia, ukitaka kutoka napita kwenye njia. Haleluya. Lakini pia njia tumesema ni mbinu, namna ya kufanya jambo. Inawezekana unataka kufanya biashara lakini hujui unaifanyaje. Lazima ujue njia na mbinu za kufanya hiyo biashara, si ndio? Sasa tunaye njia, njia ni Yesu. Yesu ndiye anaweza akakupa hizo njia, namna na mbinu ya kufanya hayo mambo ambayo unataka kuyafanya na uyafanye kwa mafanikio. Maana katika malengo yake yote, lengo lake kubwa ni kuhakikisha watoto wa Mungu wanafanikiwa, wanabarikiwa, wanastawi, wanaongezeka, wanajaa, wanakuwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima atoe njia, atoe namna, atoe mbinu zitakazo kufanya wewe ukue, uongezeke, ujae, ustawi, ufanikiwe, uwe juu, uwe tajiri, upate faida. Haleluya. Hizo njia zote anazo. Mwambie mwenzako hizo njia zote anazo. Kwa hiyo Yesu ni njia. Yesu ni njia, kweli na uzima. Wana wa Israeli wakati wanatoka kule kwenye bahari ya Shamu walitengenezewa njia. Haleluya. Walitengenezewa nini? Njia. Baada ya kufika pale wakakutana wa Misri wanakuja huko, jeshi linakuja kubwa. Mbele kuna bahari ya Shamu, hawajui wanaendaje. Mungu akawatengenezea nini? Katikati ya bahari. Haleluya.
Huyo ndio Yesu. Hata kama huku kumebana, huku kuna maadui, huko katikati anakutengenezea njia, maana yeye ndiyo njia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu ni njia, anatutoa kwenye hizi, hata kama unajiona uko kwenye hatari kubwa kiasi gani, iko njia ya kukutoa hapo. Iko njia ya kukutoa hapo. Haleluya. Iko njia ya kukutoa hapo. Kama Waisraeli ile bahari ya Shamu ilipasuka, hata hiyo inayokuzuia itapasuka, itajigawa, utapita. Haleluya. Kwa nini? Unaye njia ndani yako. Haleluya. Unaye njia. Mwambie mwenzako mtumie njia vizuri. Mwambie mtumie njia vizuri. Nikikwambia mtumie, Yesu ana majina mengi. Kwa hiyo tunamzungumzia Yesu kama njia. Kwa mtumie njia vizuri. Unaona hakuna njia, mwambie njia, nitengenezee njia. Njia, nipe mbinu ya kupita hapa, nafanyaje? Yesu njia, anakupa njia. Maanake njia zote anazo. Mbinu zote anazo. Namna zote anazo. Kwa hiyo hawezi ukakwama mahali. Haleluya. Haleluya. Lakini mara nyingi tunakwama kwa sababu hatujui kwamba tunaye mwenye njia zote, mwenye mbinu zote, mwenye namna zote ya kutatua matatizo yetu, ya kututoa kwenye vile vikwazo na changamoto tulizonazo. Lakini basi leo tena anataka atukumbushe tena kwamba njia nipo jamani, msiwande wande, mimi njia nipo. Haleluya. Haleluya. Anasema mimi njia nipo, usihangaike, wewe niite. Na anasema niite nami nitakuitikia, niite nikuonyeshe njia ya kupita hapo, nawe utapita uende Kanaani yako. Haleluya. Na nakutengenezea njia kwa sababu nimesema anataka ukue, uongezeke, ujae, ustawi, utoke kwenye utumwa, utoke kwenye mateso, utoke kwenye mahangaiko, uende mahali mapumziko, uende kwenye hatima yako. Na ndicho kilichofanyika kwa wana wa Israeli. Baada ya kufika pale kukawa hakuna njia, Mungu aliwatengenezea njia ili waende Kanaani kwa kale maziwa na asali, si ndio? Haleluya. Wakatengenezewa njia ya kuelekea Kanaani, kwenye kesho yao, kwenye hatima yao, kwenye yale kusudi ambalo Mungu alikuwa amewaandalia. Amen. Na njia ilipopatikana wakakatiza, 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 wakaenda Kanaani. Wale waliokuwa wanawafuatilia wakamezwa na bahari. Haleluya. Njia anapokutengenezea njia, anahakikisha wale wanaokufuatafuata wanakatizwa njia huku nyuma, hawakufuati tena. Haleluya. Maana akikufuatafuata huko unakoelekea wataenda kukudoea maziwa na asali yako. Kwa hiyo lazima wazuie huko nyuma. Haleluya. Na leo tunamwomba huyu njia ambaye ni Yesu Kristo, hawa wanaofuatilia fuatilia usiende kwenye Kanaani zao, awamwagie bahari ya Shamu, airudishe huko nyuma, iwameze wote, alafu uendelee mbele uende kwenye Kanaani yako katika jina la Yesu. Haleluya. Kama alivyowatengenezea wana wa Israeli njia wakapita, na walikuwa na hofu, kama ambavyo kuna jambo ambalo linakutia hofu hapo ulipo sasa. Hujui ninapenyaje, sijui ninapitaje. Ukiangalia mbele huoni, ukiangalia nyuma huoni. Lakini njia yupo. Njia akija anapasua tu hiyo bahari mara mbili, anaiamuru gawanyika huku, gawanyika huku, mwanangu apite. Alafu anawaambia wewe uko nyuma, maji huku amekwambia nenda huku, nenda huku apite. Huku anamwambia rudi huku, rudi huku, wasimfuate. Haleluya. Kwa hiyo huku nyuma anayambia maji rudi hivi, rudi hivi, wasiwafate. Huko maji anaambia nenda jigawishe huko, jikaushe huko, mwanangu apite. Ninaongea na mwana wa Mungu mahali hapa. Ninaongea na mwana wa Mungu mahali hapa. Iko njia ya kukutoa Misri na kukupeleka Kanaani. Haleluya. Hapo kwenye Misri uliko, njia ipo ya kukutoa hapo na kukupeleka Kanaani. Uko tayari kwenda Kanaani? Uko tayari kwenda kwenye Kanaani yako? Njia yupo, naye njia ndiye Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye tunamwabudu katika madhabahu ya machilio, madhabahu ya msalaba wa Yesu Kristo. Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu ambaye ni njia. Mwambie mwenzako iko njia. Iko njia. Iko njia kukufikisha kwenye hatima yako. Yesu ni njia kukufikisha kwenye hatima yako. Tumekuwa tukijifunza habari za hatima, destiny. Lijue kusudi lako. Iko njia kukufikisha kwenye kusudi lako, na hiyo njia ni Yesu. Haleluya. Na hiyo njia ni Yesu. Na leo ameamua kujifunua kwetu kwa namna hiyo kwamba jamani, mimi ndio njia ya kukufikisha kwenye hatima yako. Mimi ndio njia ya kukufikisha kwenye ile biashara ambayo unatakiwa ufanye. Mimi ndio njia ya kukufikisha kwenye ule mume unayemtafuta.
Mimi ndiyo njia ya kufikisha kwenye yule mke unayemtafuta ambaye hujui yuko wapi. Haleluya. Mimi ndiye njia ambaye nitakufikisha kwenye ile ajira, ile kazi unayotafuta siku zote. Mimi ndiye njia ya kukufanya utoke. Mimi ndiyo njia. Haleluya. Ukienda kwa njia za kibinadamu haufiki, lakini ukienda kwa njia ya Yesu unafika. Tena unafika kwa kishindo. Haleluya. Ukienda kwa njia ya Yesu unafika na una uhakika wa kufika. Maana ni njia ambayo ni ya ukweli, sio njia ya uongo. Ni njia ambayo una uhakika, hapa sijadanganywa. Maana sasa unaweza kukuta ukafika sehemu ukamwambia Mungu, jamani, samahani, unajua njia ya kwenda sehemu fulani? Akamwambia, hii njia, hebu nenda hivi, alafu ukifika pale utakata hivi, alafu utaenda kule. Lakini huna uhakika huyu ananiambia hii njia ni ya ukweli au uongo. Lakini njia ya Yesu ni ya uhakika. Akikwambia nyoosha, ukinyoosha unafika. Akikwambia kata kushoto, kata kushoto unafika. Haleluya. Maana anajua pale unapopaswa kwenda. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kuna mtu anampenda Yesu jamani? Kuna mtu anampenda Yesu jamani? Kuna mtu anamwambia Yesu nimesarenda, nataka kusarenda kwako kwa 100 leo. Kama ulikuwa uko 99.5, leo mwambie Yesu nataka kusarenda 100 100. Yaani nataka nikupe 100 100. Maisha yangu nikupe 100 100, nisibakize hata 0.0001. Sitaki kubakiza. Ninataka nikupe zote 100%. Kuna mtu anataka kumpa 100% 100 Yesu? Ampe 100 100 zote, asibakize hata 0.00001. Ampe zote kabisa. Ambie Yesu nimekupa maisha yangu, yachukue. Yachukue. Nikiwa kwako niko salama. Hata wasiponipa chakula, hata wasiponipa hiki, nikiwa na wewe unanitosha. Kuna mtu anataka kumwambia Yesu hivi asikie mahali hapa. Yeye aliye njia, kweli na uzima. Haleluya. Haleluya. Yesu anataka tumpe, tujitoe kwake 100 100 bila kujibakiza. Tujitoe kwake 100 100 bila kujibakiza, kama ambavyo naye alijitoa kwetu 100 100 hakujibakiza. Alivyoamua kuja kutukomboa, kufanya njia ya kutoa kwenye utumwa wa dhambi, alijitoa 100 100, hakujibakiza. Akasema ninaenda mzima mzima, ninaenda nikamuokoe yule na yule na yule na yule watu wangu. Hakujibakiza. Na sisi tusijibakize kwake, ili tuyapate yale yote manufaa ambayo yako kwenye ule utajiri na ufalme wake. Haleluya. Mwambie tena mwenzako, Yesu ni njia, kweli na uzima. Yohana 14:6. Mwambie Yohana 14:6 inasema Yesu ni njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba bila kupitia njia ya Yesu. Yohana ngapi? Yohana ngapi? Yohana 14:6 anasema Yesu ni njia, kweli na uzima. Njia, kweli na uzima. Hebu ipige tena makofi ya njia, kweli na uzima. Kama nilivyotoa mfano nikakwambia yule mwinjilisti aliyekuwa anaenda huko ametumwa kuinjilisha, akakutana na lijango limsitu likubwa, hamna pa kupenya. Yamkini hata unaweza kuwa unatembea kwenye maisha umekutana na limsitu likubwa, alafu ulikuwa hujui unapenyaje. Leo umekuja hapa alafu umekutana na sisi tuna mapanga. Haleluya. Tuko na mapanga ya kukatakata ili njia ipatikane uende huko mbele. Uko tayari tukatekate hilo pori? Uko tayari tukatekate hilo pori? Tukatekate hiyo miti, tukatekate hayo magogo, tukatekate hivyo visiki, tukatekate hayo majani, tuyakate, upate njia uende kwenye hatima yako. Uko tayari tukatekate? Maana yuko Yesu ambaye anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Haleluya. Anataka atengeneze njia kwenye maisha yako leo. Anataka kutengenezea njia leo. Kwa hiyo weka moyo wako wazi, mwambie Yesu, tengeneza njia. Tengeneza njia. Ninataka nipite kwenye hiyo njia, ninataka kupita kwenye hii njia. Na hiyo njia ndio wewe, nataka nipite. Nikipita na wewe mimi nimetoboa. Haleluya. Watu wanataka kutoboa, watu wanataka wafike kwenye maisha waseme, watu wanasemaga walokole wachovu. Hakuna. Sio kweli. Kwa nini? Hatupiti kwenye njia sawa sawa. Hatupiti kwenye njia sawa sawa. Hebu tupite kwenye njia sawa sawa afu tuone. Haleluya. Haleluya. Tupite kwenye njia sawa sawa, alafu tumwambie Yesu mimi na wewe 100 100 sibakizi. Alafu kama hujatoboa au hujaona hujafika Kanaani yako kwenye maziwa na asali. Mungu hasemi uongo. Mungu hasemi kama wale aliambia kule Kanaani kuna maziwa na asali, ndivyo hivyo hivyo hata wewe Kanaani yako ina maziwa na asali. Haiwezekani ya wale iwe na maziwa na asali kwako iwe na shubiri. Haiwezekani. Haleluya. Ila tutembee kwenye njia. Mwambie mwenzako tembea kwenye njia.
Mwambie tembea kwenye njia, na njia ni Yesu. Haleluya. Ndio maana nimesema kazi sio kuanza kazi. Kazi ni kumaliza kazi. Kazi sio kuanza kazi. Kazi ni kumaliza kazi. Wengi katikati wanaacha kazi. Haleluya. John, umeipata hiyo? Kazi sio kuanza kazi, kazi ni kumaliza kazi. Maana wengine wanaacha kazi katikati, wanaacha. Wanasema hii kazi siwezi. Ananyanyua mikono anaacha. Lakini kumbe unatakiwa upambane. Kwani upambane? Iko njia. Mwambie mwenzako iko njia. Iko njia. Na njia ni Yesu. Kuna wengine wanaona kuna njia nyingine ukiziangalia unaona kuna njia zinasema ziko njia zionekanazo kuwa ni nzuri machoni pa watu, lakini zinakupeleka kwenye njia za mauti. Hizo ni njia za duniani hizo. Unaweza kuona njia za duniani unaziona ni nzuri zinakutoa, lakini zinakupeleka kwenye mauti. Njia pekee inakupeleka kwenye uzima ni njia ya Yesu tu. Haleluya. Haleluya. Kwani nimesema Yesu ni njia. Mwambie mwenzako Yesu ni njia. Mwambie Yesu ni njia. Yesu ni njia ya kukutoa kwenye umaskini. Yesu ni njia ya kutoa kwenye umaskini. Tumekuwa tukijifunza hapa kataa umaskini. Tunakumbuka hiyo? Tunakumbuka hiyo? Wangapi wanaendelea na kampeni za kukataa umaskini yani kwa nguvu zao zote yani? Hata kama ni kwa maombi, kwa kufanya, tulisema lazima tufanye maombi, kufanya kazi, fanya yani lazima uuchukie kuanzia kwenye mawazo. Kuanzia kwenye mawazo unauchukia kuanzia kwenye mawazo, kwa sababu mawazo ndiyo yanayoendesha maneno na matendo. Unajua mawazo ndiyo yanayoendesha, yani kati ya maneno, matendo na mawazo, anatangulia mawazo. Mawazo ndio kiongozi. Mwambie mwenzako mawazo ndio kiongozi. Mwambie mawazo ndio kiongozi. Yale unayoongea hapa ulishayawaza kwanza, si ndio? Unayoyatoa hapa mdomoni unayawaza kwanza, alafu ndio unayatoa. Ukishayatoa na kuyatenda. Kwa mawazo ndio kiongozi wako. Sasa si unachokiwaza ndicho kinachokupelekea wewe kusema na ndicho kinakupelekea wewe ulivyo. Haleluya. Kwa mawazo yako ndio kiongozi wako. Kwa fikiri, angalia kwamba kile unawaza nini. Ukiwaza siwezi, ukiwaza nimechoka, ukiwaza mimi uokovu haunisaidii, ukiwaza ndio hivyo hivyo maisha yatakuwa hivyo hivyo. Haleluya. Lakini ukiwaza ninaweza, ukiwaza Yesu ni njia, ukiwaza Yesu ni uzima, ukiwaza mimi umaskini siutaki, mwaka huu lazima niwe tajiri, ukiwaza hata kama unaona kwamba hali yako ni ngumu, ukasema mimi hali yangu sio ngumu, unachokiwaza ndivyo utakavyokuwa na ndicho utakachokipata. Haleluya. Haleluya. Kwa kuwa makini sana unawaza nini? Kwa sababu shetani ndio anakuchezea hapo. Akianza kukuwazisha, anakuwazisha, anakuwazisha mpaka anaweza kukuchizisha. Hapa. Unaona mtu yuko kimya tu amekaa namna hiyo. Tena ukiambia habari nzuri, lakini huku kinachoendelea humu anajua yeye mwenyewe na hayo mawazo yake. Unaendeleaje? Niko vizuri tu, lakini ukweli hapo anasema yani wangejua, yani ana yani nyingi, ana yani nyingi. Mawazo. Kwa hiyo chunga sana mawazo yako kwa sababu ndio yatakayo kupigisha hatua. Haleluya. Na ndio maana tukasema umaskini unaanzia wapi? Huku kichwa si ndio kuna waza, unaanza kuwaza na kuwazusha. Ah, mimi nitakuwa maskini tu. Kama babu yangu alikuwa maskini, bibi yangu alikuwa maskini, kaka yangu alikuwa maskini. Mimi nitakuwaje tajiri? Hata mimi nitakuwa maskini tu. Ah, yani mimi maskini tu. Yani maskini tu. Unawaza, hauongei na mimi, unawaza huko. Lakini leo nakwambia iko njia. Na hii njia tunaomba kwa jina la tumesema tukizungumzia Yesu tunazungumzia jina, tunazungumzia damu, tunazungumzia mamlaka, tunazungumzia nguvu. Leo tunaiomba damu ya Yesu ikafute hayo mawazo mgando yote kwenye akili zako katika jina la Yesu. Tunaita mawazo mgando. Hayo mawazo mgando yote yafutike kwenye akili zako katika jina la Yesu Kristo. Hayo mawazo ya mimi siwezi, mimi ni maskini, sitaka nifanikiwe, yafutike katika jina la Yesu. Yafutike kwa damu ya Yesu. Maana Mungu hataki mtu yote mwanae, hataki mwanawe maskini. Tumesoma Kumbukumbu 15. Tumesoma Kumbukumbu 15. Mwaka wa maachilio. Mungu anataka tubarikiwe mwaka huu. Maana anasemaje? Sitaki watoto wangu mbaki na hizo hali. Nataka huu mwaka utoke kwenye hiyo hali ulionayo uwe kwenye hali nzuri zaidi. Sasa ndio hayo wanatakiwa unawaza. Mimi mwaka huu lazima nitakuwa na hali nzuri sana.
Mwaka huu nitakuwa na hali nzuri, yani hali yangu, mambo yangu yatakuwa mazuri. Yaani tena kile nitakachogusa kitafanikiwa. Na unajiambia mwenyewe, ndio hayo unatakiwa uwaze kichwani. Kile nitakachofanya kitafanikiwa. Hii biashara yangu itatoka sana mwaka huu. Yaani mwaka huu nitapata wateja wengi kweli. Yaani mara tatu ya mwaka jana. Hayo ndio mawazo ambayo yatakiwa yaendelee kwenye akili yako. Haleluya. Haleluya. Ukiendelea kuwaza, unayawaza, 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 yanaanza kuumba, yanaanza kuumba, yanaanza kuumba, vinaanza kuumbika, vinaanza kuonekana. Kama hujasikia kwenye neno, kwenye Injili hapa, kuna yule mama alikuwa anataka mkate, alikuwa amejua na mgeni usiku, alafu anataka mkate. Akaenda kwa rafiki yake kwenda kuomba mkate. Unafahamu hiyo story? Akaenda usiku wa manane, amejua na mgeni, hana cha kumpa, akaenda kwa rafiki yake. Naomba mkate nikampe mgeni wangu kule. Naomba mkate. Yule afungue. Naomba mkate. Naomba mkate. Naomba mkate. Naomba mkate. Naomba mkate. Alisema naomba mkate mpaka akasema huyu ananikera. Ngoja tu nifungue nimpe mkate aondoke. Haleluya. Kunayo hiyo si tunaita losi nini ya kurudia rudia, we rudia, we rudia, we rudia, we rudia, we rudia, we rudia, vinatiki. Sio unasema mara moja tu. Yule angemwambia naomba mkate, akaka. Naomba mkate. Mtu mwenyewe asikii, ngoja niondoke tu. Na ndivyo wengi tunavyofanyaga. Unakiri leo nitafanikiwa, kesho nitafanikiwa, kesho kutwa nitafanikiwa. Hamna dalili. Ukiri wenyewe hauna maana huo. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako kiri mpaka kitokee. Na kama unawaza kwamba mimi nitafanikiwa, kila endelea kuwaza hivyo, mimi nitafanikiwa tu. Yaani mimi nitajenga na gorofa. Yaani mimi waza hivyo. Wewe unafikiri unaushindia wapi umaskini? Unaushindia hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usijiangalie ulivyo, unachokiri ndio utakachokuwa. Ndio leo tunaye njia. Na njia huyu njia Yesu. Sasa unapokiri hivyo anaanza kukutengenezea njia. Unaona njia kwanza imefunguka hiyo, unapiga hatua shwa. Unaendelea kukiri, yani mimi mwaka huu nilikuwa na biashara moja, mwaka nitakuwa na biashara tano. Wakati huo hata mtaji wa biashara moja ni mdogo, lakini sasa mimi nitakuwa na biashara zangu tano tena za maana. Hii ni Februari, tumemaliza leo tarehe 1 Machi. Mapema sana. Mapema sana. Yaani huu mwaka utajua kwamba 2024 na mimi nimo. Haleluya. Naongea na watu ambao nawaambia 2024 na mimi nimo. Na mimi nimo. Na nimesema Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Anataka kukutengenezea njia ya kutoka. Lakini ni lazima ukubali kubadilika mtazamo wako na mawazo yako kichwani. Unavyowaza. Uache kuwaza kwa kujidharau. Uache kuwaza kwa kujiona ufai. Uache kuwaza kwa kusema yani mimi si chochote, mimi si chochote. Oh, unakoje si chochote wakati unaambia ana vyote? Inawezekanaje? Inawezekana kweli? Hapana. Yesu ni njia kukutoa kwenye umaskini. Tembea kwenye hiyo njia vizuri, utoke kwenye umaskini na hayo mateso ya kutokuwa nacho, mateso ya kupungukiwa. Maana anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwani tunapungukiwa? Hatujaijua njia sawa sawa, tukatembea kwenye njia sawa sawa tusipungukiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa ule mkakati wetu wa kukataa umaskini unaendelea, kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8, Wakorinto wa pili sura ya 8 anasema, sura ya 8, Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9 anasema maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Huyu njia aliamua kuwa maskini ili wewe tajiri. Sasa hilo ni andiko ambalo ukitembea nalo kaamini. Kuna mtu mmoja aliamua kutembea na maandiko. Sasa mimi maandiko haya wala siyatafsiri, natembea nayo kama lilivyo. Yaani nalimeza zima zima. Haleluya. Nalimeza zima zima. Akaamua kulimeza andiko zima zima. Akisema Yesu alifanya kitu fulani, kilifanyika hivi, anatembea nalo, anafanya kama yule mama alikuwa anagonga, naomba mkate, naomba mkate, naomba mkate. Kwa anazunguka nalo, Anazunguka nalo, analifanyia majaribio, linafeli mara ya kwanza, aachi. Anazunguka, analifanyia majaribio, linafeli tena, aachi. Anazunguka hata mara 100 mpaka lifanye kazi. Haleluya. Haleluya. Yaani ukiwa kwa Yesu ni lazima uwe king'ang'anizi. Kama kazi ya king'ang'anizi huijui wewe, hii biashara itakushinda. Haleluya. Haleluya. Ni yani huwezi ukakaa tu unasema mimi umejining'iniza sema bwana mimi nishachoka, mimi naachia mikono, umejishika hapa eti unasema nimechoka, naachia mikono jamani, naachia. Utakufa. Unaendelea kung'ang'ana hapo hapo unasema Bwana naomba uniletee msaada. Siachii mikono, naomba uitie mikono yangu nguvu. Iendelee kuning'inia hapa hapa mpaka msaada ufike wa kunishusha hapa. Haleluya. Sio nasema tena achia, achia basi. Waamua kutembea kwenye wokovu lazima uwe king'ang'anizi. Lazima uwe jasiri uambie kwamba mimi hapa hadi kieleweke. Mimi kila siku nasemaga hapa lazima kieleweke. Lazima kieleweke na lazima kuwa na tabia ya kung'ang'ana. Umeshaamua kwamba